Waziri wa Maji, Usafi na Unyunyiziaji Mashamba Maji, Mhandisi Eric Mugaa amesema mkakati huo wa kati ya mwaka 2024 na 2028 utahusisha kaunti sita za Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo na Samburu.
As a ministry, we have a responsibility to engage stakeholders at all levels. This is the region with most non-governmental organizations doing projects.
Mkakati huo utakaogharimu takriban shilingi bilioni 63.7 utaboresha upatikanaji wa maji katika maeneo ya mijini ya kaunti hizo kutoka asilimia 34 hadi 44 na kutoka asilimia 22 hadi asilimia 32 katika maeneo ya mashambani. Viwango vya usafi pia vitaboreshwa kutoka asilimia 8 hadi asilimia 13 katika maeneo ya mijini na kutoka asilimia 29.1 hadi asilimia 34.1 katika maeneo ya mashambani. Serikali inanuia kutimiza haya yote kwa kuchimba vidimbwi 346 vya maji katika mkakati wa kukabiliana na ukame na kujenga mifereji kutoka mto Tana hadi maeneo ya karibu kama mkakati wa kudhibiti mafuriko.
Led by the chair and the CEO and the county government must work in sync for us to achieve the goal.
Angalau visima 400 ambavyo 100 kati yao vitatumia kawi ya jua na 6 vitatumia kawi ya upepo pia vitachimbwa. Tilio Marko, Darubini Wikendi.